Ninachowaomba wazazi, muwapeleke watoto shuleni, pamoja na watoto wenye ulemavu, msiache hata mmoja nyumbani.
Ni maelekezo ya serikali kwa wazazi wa mkoa wa Tabora katika kusimamia elimu ya watoto wao aliyoyatoa makamu wa rais Daktari Philip Isdor Mpango mapema mwezi Oktoba mwaka huu akiwa mkoani hapa. Lakini cha kushangaza, bado baadhi ya wazazi wanashiriki kuwaozesha watoto wao.
Tunataka kusoma, hatutaki kuozeshwa.
Juu ya matukio hayo, jeshi la polisi mkoani hapa limetoa taarifa na ushahidi wa picha jinsi walivyofanikiwa kuwakamata watu 9 wanaodaiwa kumwozesha binti wa miaka 13.
Ambapo jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 9, kati yao wanawake ni 3 na wanaume 6 kwa kosa la kumwozesha mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13 aliyetambulika kwa majina ya Adija au Faudhia Mwinyi Haji. Huyu ni mkazi wa Kazaro ambaye alifanikiwa kumaliza elimu yake ya shule ya msingi Milambo mwaka 2023 na alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Fundikira mwaka 2024, lakini wazazi wake walikataa kumwendeleza kimasomo. Watuhumiwa hao 9 wanashikiliwa kwa mahojiano na taratibu zitakapokamilika watafikishwa mahakamani.
Hata hivyo, kwa mkoa wa Tabora, wilaya ya Uyui imetajwa kuwa wilaya kinara kuwa na watu wanaowaozesha watoto wadogo, hali iliyopelekea chombo hiki kufika wilayani hapo. Na hapa baadhi ya wazazi wanatoa shuhuda za magumu wanayoyapitia watoto wanaolazimishwa kuozeshwa, huku viongozi wa dini katika nyakati tofauti wakitoa makaripio yao.
Kwanza anapata mimba ya utotoni, baadaye anapokuja kujifungua anatoka damu nyingi, anasababisha kufariki.
Hapa Tabora kuna mambo ya kitoto, watu wanaoa watoto. Tunahitaji hiyo roho itoke.
Hatutosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye ataonekana anakwenda kinyume na maelekezo Baraza la Ulama na maelekezo ya makubaliano na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aidha, watu hao 9 waliokamatwa ni pamoja na anayedaiwa kuwa muoaji Isa Selemani Ndambile mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa mkoa wa Geita, viongozi wa dini na wazazi walezi. Kutoka hapa mkoani Tabora, Apollo Benjamin, ITV.
Kwenye msimu huu Super Sikukuu, mchezo Super umepania kumwaga manoti, yani full full manoti kila siku. Yes, shinda shilingi milioni 1 kila siku saa 4 na dakika 50 kupitia ITV na Radio 1. Tunachotaka ni watu wengi washinde msimu huu wa sikukuu. Hivyo basi watu watano watajishindia shilingi milioni 1 usiku wa leo. Kumbuka tiketi zote za mwezi huu zitaweza kujishindia jackpot kubwa ya mkesha wa mwaka mpya, ambapo jackpot kubwa ya hadi shilingi milioni 50 itafanyika. Jaribu bahati yako sasa upate mkwanja wa sikukuu. Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huu unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super. Mchezo Super. Msimu huu full manoti.